Ndugu mgeni rasmi, sisi Benki ya Maendeleo ya Kilimo, baada ya ndugu zetu wanaofuga kibiashara, tunasema ni jumuiya, wengi wanapenda kuita chama lakini si chama, nafikiri na Widi niko sahihi, si ndio? Jumuiya ya wafugaji wanaofuga kibiashara kutufuata na kuwa na wazo hili, ukawaambia kwamba sisi tutakuwa ndio wafadhili wenu wakubwa katika miaka yote kwa kadiri mtakavyoamua kuwa mnafanya maonesho haya ambayo yanafanyika hapa Ubena Zomozi. Na sababu ya sisi kujitabanisha kwamba tutakuwa main sponsor ni kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anawajali wakulima, anawajali wafugaji, na sisi kama taasisi yake ambayo amekuwa akitupatia fedha nyingi kuhakikisha kwamba tunapeleka mikopo au mitaji katika sekta ya kilimo hasa wafugaji, tukaona ndiyo fursa ya kuungana na wafugaji kuhakikisha kwamba ndoto hii aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafikiwa kwa kuhakikisha kwamba katika maonyesho haya ambapo watu wengi wanakuja kujifunza na pia kufanya minada, inakuwa ndoto yao imefanikiwa. Hivyo ndugu mgeni rasmi, niseme kwamba na nitumie jukwaa hili mbele yako kwamba tutaendelea kusponsor na Nawidi ni kuahidi kwamba mwaka kesho pia tutakuwa sisi ndio main sponsor wa event hii. Ndugu mgeni rasmi, niseme maneno machache tu ambayo kwa sababu leo tumekutana na wafugaji, inawezekana kabisa wafugaji wengi wakawa hawajui ni nini TADB imekuwa ikifanya na mchango wake katika sekta ya mifugo. Ndugu mgeni rasmi, benki hii ya maendeleo ya kilimo imetoa mikopo katika sekta ya ufugaji takriban bilioni 25, ambako imetoa katika mnyororo wa thamani ya mifugo katika unenepeshaji na pamoja na ng'ombe wa maziwa. Lakini niseme kitu kidogo tu kwamba kama benki ya serikali ambayo pamoja na mambo mengine, licha ya kutoa mikopo, tunayo kazi ya kuhakikisha kwamba tunaongeza impact kwa Watanzania, ambapo impact mojawapo ni kuhakikisha tunainua kipato cha Watanzania au tunaongeza ajira kwa Watanzania. Nitumie fursa hii, ndugu mgeni rasmi, kutoa tu juu ya mradi ambao tumeanza nao na tumeanza kama pilot project, ndugu mgeni rasmi. Na huu mradi ni mradi ambao Mheshimiwa Rais anataka kuona vijana wa Kitanzania.